Habari ndugu wasikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo nataka niwazungumzie neno moja, kiburi. Kiburi ni kati ya tabia ngumu sana kujigundua kama unayo au la hauna. Ni kwa sababu ya ugumu wa kujigundua ndio maana umeeleza watu wengi. Naweka hapa mambo kadhaa, tujipime sote kama tuna dalili za kiburi au la. Ukiona kila ukionywa unakasirika na kununa au kususa, hiyo ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye kiburi. Yaani, unaona karipio au onyo badala ya kuona tatizo lako, au hata ukiona tatizo lako huwezi kujizuia kukasirika au kununa ukionywa. Iko ni kiburi. Ukiona kila mkikosana na mtu huoni kosa lake, unaona makosa mengine tu, hivyo ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye kiburi. Kiburi siku zote ni kidole kukuonyesha kosa la mwingine. Nilichojifunza kwenye wawili au zaidi kukosana na kutoelewana, kila mmoja ana mahali pa kujirekebisha. Hakuna asiye na jambo la kujirekebisha. Ukiona kila unalofanya unataka kujilinganisha na wengine, au kila wanachofanya unajilinganisha nao, hiyo ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye kiburi. Kiburi siku zote kinataka wewe ujione uko juu ya wengine. Wewe ni mzuri zaidi ya wengine, msomi zaidi ya wengine, una pesa zaidi ya wengine, unafundisha zaidi ya wengine, unasubiri zaidi ya wengine, unaomba zaidi ya wengine, unamjua Mungu zaidi ya mwingine. Siku zote wahesabu wengine kuwa bora. Ukiona kila unalofanya unafanya kwa lengo la kushindana, unafanya jambo zuri ndiyo, lakini adhima, motive yako ni mashindano, hata kama hujasema hivyo. Unafanya ili kumshinda fulani hata kama fulani hajui. Yaani utoshelezi wako wa ndani sio kutimiza jambo fulani, bali ni kugundua kwa kutimiza hilo umeshinda fulani. Ukiona unapenda kusifiwa kwa kila unalofanya, kwa lugha nyingine kuwa recognized and appreciated, kutambulika na kushukuriwa, to be recognized and appreciated, si jambo baya kabisa. Lakini ukiona ukikosa hicho kitu unakosa amani kabisa na unatumia gharama yoyote utambulike na kushughulikiwa, hicho ni kiburi kinakusukuma. Ukiona kila kizuri unalolifanya sirini unataka lijulikane na watu hata kama si muhimu kwao na si kwa lengo la kujifunza, hiyo ni dalili ya kiburi. Ukiomba hauriziki mpaka watu wajue uliomba. Ukifunga mpaka watu wajue ulifunga au huwa unafunga. Ukifanya jambo zuri kwa Mungu wako mpaka watu wajue, ndio unasikia kuridhika. Kinachokusukuma ndani yako ni kiburi. Ukiona hauko huru, comfortable kabisa kutumia lugha ya pamoja, tuta, tume, unapenda zaidi kutumia lugha ya binafsi, nita, nime. Unapoongelea mambo au umiliki wa vitu, hiyo yaweza kuwa ni dalili mojawapo ya kiburi. Hupendi kutumia lugha kama vitu vyetu, jambo letu, huduma yetu, sisi na kadhalika. Unapoongelea jambo ambalo na wengine wana mchango, hata kama ni mdogo sana, hasa kama wewe mwenyewe ni mwanzilishi wa jambo hilo au una mchango mkubwa juu ya jambo hilo, kumbuka, kiburi hutanguliza anguko, lakini pia kiburi hutangulia mauti. E Mungu, utuponye na tabia ya kiburi. Kiburi ni tenganisho kati yako na Mungu. Asante na karibuni tena. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa lingine linalofuata. Leo nilikuwa nazungumzia swala moja tu la kiburi. Kiburi si kizuri. Jiweke wewe thamani kwa wengine.